Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika usomaji wa magazeti, ikiwa hii ni meza ya magazeti na Septemba 25 siku ya Jumatatu, tumeamka salama kabisa. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe. Ndugu zangu hapa kama ambavyo unawaona na tabasamu, Abdul Mkenge mkunga huyo ameamka salama kabisa. Leila Mary naye unamuona ushungi wa mama ukiwa nao umependeza pale, lakini pia Mawani Betha Mswaga binti Goli yeni kwenye upande wa michezo. Nami basi nianze na magazeti kama ilivyo, na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, lakini pia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari na kwa Tanzania.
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 Na kwa kuanza, naanza na gazeti la Nipashe. Anasema ukurasa wa 7, anasema waziri mkuu atoa siku 5 kituo kipewe watumishi. Waziri mkuu huyo. Lakini habari nyingine anasema ukurasa wa 8, anasema jumuiya wazazi CCM yaadharisha tabia ya uchawa. Na habari nyingine ukurasa wa 19, kuna picha hapa ya mheshimiwa rais, anasema dhamira ya Samia kuvutia uwekezaji yaundiwa mkakati. Abdul, unacheka nini ndugu yangu?
Kuna kitu kimemfurahisha. Kuna kitu kimemfurahisha.
Habari gani hiyo? Hii ya jumuiya ya wazazi yaadharisha,
Jumuiya ya wazazi CCM yatahadharisha tabia ya uchawa.
Kuna yule kipindi wanasema sisi ni chawa
yaadharisha.
Tukisema ukweli, kuna mtu kabisa ameshajiweka wazi, mimi ni chawa mama.
wa Mama Samia.
Na ukitazama sasa hivi neno chawa ni kama limekuwa neno ambalo rasmi tunalitumia katika sekta tofauti tofauti.
Ndio.
Hata katika mambo yetu ya habari kuna mtu bwana chawa wa waandishi, sio umeelewa?
Ndio. Ndio.
Na kwenye vyama sasa hivi tuko 2023.
Ni kweli.
Lakini 2023 ni kama enda ukata roho. Inakuja 2024 mwaka ambao watu waenda kupanga safu zao.
Ndio, ndio.
2025 kindumbwendumbwe.
Ndio.
Lakini Abdul Mkenge, unajua mpaka inatahadharishwa hivyo kuhusiana na uchawa. Ukitafsiri chawa mwenyewe tabia yake, huwa tabia yake ni kukuganda na kukunyonya. Umeona?
Ndio maana yake
Yaani anakuganda na kukunyonya.
Na kunyonya.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri.
huyo mdudu huyo.
Sasa ukiwa tena ni mtu ambaye unaganda sehemu ile
Na sikudanganye Leila. Watu wanapenda
Unyonye wenzio.
unyonye.
kusifiwa. Hayuko yoyote ambaye hapendi kusifiwa, hata mpe sifa za uongo.
Ni kweli.
Ni kama una nakwambiaje, kwani matajiri kuna sifa nyingine mtu anasema bwana wewe una baya,
Sifa zile za ukweli sasa.
Una baya tajiri.
ukifa uozi, dhambi zako nipewe mimi. Kweli wewe unaweza kubeba dhambi zake wewe?
Au kweli tajiri akifa haozi.
Dhambi zake ubebe wewe.
Hey, hujasikia hiyo? Sina unajazwa?
Unasikia
Sasa ni kweli.
Au hiyo kazi ya chawa hiyo.
wanaokupenda wengi, wanaokuchukia wachache tajiri.
Chache.
Unaona sasa?
Lakini sio kweli, ni tabia tu ya kujaza uchawa.
Ndio hapo ndio inatengeneza mipango hapo ili watu waishi hapo.
Watu mikakati. Lakini habari nyingine ukurasa 19 anasema dhamira ya Samia kuvutia wawekezaji yaundiwa mkakati. Ehe, sawa. Ripoti maalum anasema hatari wanawake wanaotumia flajili kuzuia ujauzito.
Flagyl.
Udadisi wa Nipashe wabaini wapo wanaomeza hadi vidonge 12 kwa siku. Madaktari bingwa waonya. Habari hii zaidi ni ukurasa wa 4.
Ujue mimba ina dawa nyingi watu ambazo
Yani
Flajili.
wanazuia.
Flagyl, unajua wanafunzi wa vyuoni wengi
Okay.
Mpaka masekondari.
wao
Mpaka sekondari pia.
mpaka sekondari tuseme.
Tunarudi huku sekondari afu na vioni.
Sasa hao waliozungumziwa huko ni wa chuoni kwa sababu wa sekondari anaonekana kwamba bado umri wake mdogo, kwa hiyo akili zake, huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu na
Mtoto.
Okay.
anasoma, amesomea ni usimamizi wa biashara, tunamtegemea yani baadaye.
Ndio.
Sasa anapokuwa anatumia dawa hizi za Flagyl, maanake anajioverdose. Akijioverdose, katika kujioverdose maanake kutumia dawa kuliko kiwango kile, maanake unajiletea madhara mengine. Unaweza ukawa chizi, unaweza ukawa kipofu, yani unaweza pia ukafa pia vile vile.
Ndio.
Na mimi ninavyojua
Sasa lakini wao kwa sababu ya uwezo wao wa chini, wao wanaona Flagyl nikiwa na 500, nikiwa na 1000 mimi nitapata Flagyl. Nikitumia njia zingine za uzazi wa mpango ni gharama zaidi.
Vidonge mpaka 12 kwa siku.
na kwa kuongezea mimi ninavyojua
Kwa sababu ni bei rahisi.
Ndio.
kuna hii flaji ndio watu wanameza, ndio mnameza.
Yaani
Wanaomeza. Mabinti wanaomeza.
inamezwa ili kuzuia mimba.
Lakini kuna vile vingine vinavyowekwa huku chini.
Sasa hivyo vyote vimeonekana kwamba hivyo vyote ni vinaitwa
Vile vinaitwaje vile vidonge vile?
Eti vinavyowekwa chini vinaitwaje?
vipandikizi, vipandikizi.
Vipandikizi. Vile ambavyo ukiweka chini huko unaona haribu mimba.
Kuna vile ambavyo kama kijiti fulani hivi kina
Huyu David Felicia anachosemea vile vidonge ambavyo unaweka huku chini sehemu za
Chini.
tunasema kuzuia mimba.
siri. Lakini huu wewe Leila unachozungumzia ni vile vipandikizi, yani kwa njia ya vijiti,
Vipandikizo vya kuzuia mimba.
Vipandikizi, unatia hapa.
sindano.
Kwa sababu hapa kinazungumziwa ni kitendo cha kuzuia mimba au kutoa mimba.
Kuzuia.
Hapa kuzuia mimba.
Kuzuia ujauzito.
Vile vidonge vya mkenge sio vya kuzuia mimba. Vile ni vya kutoa mimba.
Vile ni vya kuharibu mimba ujauzito.
Yaani kwamba mimba ikishakuwepo wanachukua wanaweka chini.
Mzigo ukishaingia.
Yaani hivi hapa wanapozungumza ni sawa sawa na zile P2. Sasa zile P2 zinakuwa ni gharama zaidi.
Yeah.
Na hata hapo kwenye gazeti la Nipashe wameelezea kwamba mwanafunzi anashindwa kwenda kuchukua hiyo
Okay.
P2
P2, inabidi achukue Flagyl kwa sababu akiwa na 500 tu
500.
Na ndio maana siku hizi, hata wabinti namna ya upatikanaji mimba umekuwa shida sana kwa sababu wanaharibu mifumo yao huku mwanzoni.
anapata vidonge vingi tu anakunywa. Kwa sababu yeye
Baadaye wakishaanza kuishi maisha na mwanaume, mwanaume sasa anapohitaji mtoto pale inakuwa
Lakini hili
kuna
shughuli tena.
pia
madhara mengi, unaweza ukapata hata malaria.
Waganga ndio wanapoingia kati, waganga hapo.
Mganga mwambia watakuwa ulale hapa wiki nzima hapa.
Na miongoni mwa madhara ya kutumia vidonge karibia hivyo 12, unaweza kukuta ukaumwa kitu kingine, sijui UTI, sijui malaria, kila ukitumia dawa uponi kwa sababu ushakuwa sugu mwili wako.
Pole. Na
Ndio.
Unatumia vidonge vingi sana.
hiyo sio njia ya kuzuia kwa njia ya vijiti, sio njia salama. Kama ni mwanafunzi lakini alafu hujapata mtoto hata mmoja, sio njia salama.
Ya vijiti hapa.
Na kuna baadhi ya wazazi wanasupport hichi kitu. Mimi pia ni muhanga, nishakushuhudia vitu kama hivi vinatokea mitaani.
Mwanga maana yake ushatumia.
Unakuta yani nimeshuhudia, ni mmoja ambaye nilishuhudia.
Na wewe shuhuda.
Unajua maana mwanga?
Muhanga manake yamekukuta.
Yaani kama muhanga maana yake na wewe
Aha. Basi mimi ni
Unajua
imekukuta.
shuhuda.
nyinyi hamuelewi.
Mimi ni shuhuda.
Kiswahili.
Betha ni speaker ya mtaani.
Yaani kachezesha kauli hizi mbili kwa wakati huo.
Na mimi kama mkunga nimemuelewa vizuri Betha, twende mwanga.
Sawa, endelea.
Basi mimi nimeshuhudia. Unajua kule mtaani napokaa kuna mtoto alikuwa amekuja maeneo fulani hivi, akawa anasema mimi najisikia vibaya, najisikia vibaya.
Mtoto huyo.
Ni mtoto wa umri gani?
Mimi naweza kusema ni mtoto kwa sababu ana miaka 19 kwa mujibu wa maelezo yake.
Ndio.
Bwana pasi zinaingia kabisa miaka 19 huyo.
Ni miaka 19. Sasa cha ajabu.
Hata serikali, kwa serikali hapo kuna kesi.
Mkubwa. Serikali haikufungi. 19 ni mkubwa.
Sawa, lakini ni bado mdogo. Hana mtoto hata mmoja, alafu anakuambia ameweka vijiti.
Ah.
Sasa vile vijiti vinamletea madhara. Kuna muda anajisikia kichefuchefu sana. Alafu kuna muda anakwambia ninapungua mpaka anajishangaa.
Yaani vile vijiti ni dawa. Unajua mwanadamu hata mwanamke anaendeshwa na hormones zake. Sasa vile vijiti unavyoingizwa kuna fluid zinatoka ambazo zinaenda kubadilisha hormones za mwili wako. Na kubadilika kwa hormones za mwili ndio sawa sana mwanamke akiwa mjamzito huwa vitu fulani vinabadilika katika mwili kwa sababu zile hormones zinabadilika.
Vinabadilika.
Sawa, ni habari ya waziri wa afya Ummy Mwalimu huyo, na tunaiacha hiyo habari. Anasema yaliyomo ukurasa wa 10, jela miaka 5 kwa wizi wa kinanda cha kanisa.
Alikuwa na bendi yake.
Mahakama ya
Kwa hiyo kwenye bendi ya jela huko ataenda kupiga kinanda vizuri.
Alikuwa bendi ya jela.
Mwamba kaona aondoke nacho bwana kinanda cha kanisa, mnajua wenyewe.
Ziko bendi jela huko.
Huyu mwamba mtaalamu huyu bwana. Sawa, habari nyingine inasema waziri ashtuka watoto kucheza sherehe za usiku, wadai wajipanga. Wadau wajipanga.
Waziri ashtuka.
Waziri ashtuka watoto kucheza sherehe za usiku, wadau wajipanga.
Hii ni baada ya ile clip ya watoto wawili walikuwa wanacheza nyimbo katika sherehe usiku. Sasa ikaonekana kidogo kama haina maadili kwa watoto.
Ndio.
Na hizi video tumeshazoea kuziona.
Sawa. Ndio.
Vitoto vinatangulizwa mbele, sio na mashela, sio na nini, vinacheza
Eh.
Zile.
usiku saa 4, saa 5, wakati huo ni muda ambao mtoto anatakiwa alale. Na pia kuna nyimbo za watoto na kuna nyimbo za watu wazima.
Apumzike
Ndio.
Kwa hiyo haya ni maagizo kutoka kwa Waziri Mama Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii.
Kwani watoto wakienda wanaenda kucheza inde au bombadia?
Sasa si ndio ndio hii
So wacheza nyimbo hizi za kawaida
Hapana, nyimbo ambazo zina maudhui ya watu
kupinga ukatili kwa watoto.
ambazo zipi?
wazima, mapenzi, sijui nesa mtoto mdogo ana miaka 5 4 unaenda kumchezesha usiku nyimbo sijui za
Na ujue ngombe kitu. Na viko vikundi kabisa vyote vinalipwa kwa shughuli hizo.
kabisa.
Yaani kweli vipo.
Sasa ndo vimepigwa marufuku.
Vinaingia na style kabisa.
Waziri Dr.
Hapo ajira za
Gwajima, Dorothy Gwajima
Au ndio ile
watu hapo.
ameshapinga.
kampeni yake ya kupinga ukatili kwa watoto.
Ndio miongoni mwa, lakini pia kuna sheria maalum ambayo ipo siku zote, sema tu
Kwani hiyo nayo ukatili? Huo ni ukatili Leila?
Mtoto mdogo kuanzia mida saa 4 mpaka saa ngapi ni ukatili kwa mtoto.
kuna sheria za watoto. Kuna sheria kabisa yaani kuna sheria kabisa za watoto kwamba kuna muda fulani na kuna maudhui fulani, ni kuna vitu fulani mtoto ukimpitisha tayari unaenda kinyume na sheria.
Muda huo mtoto alikuwa amelala. Na wewe unaelewa watu wazima washavesha.
Na wewe kama mzazi unaweza
Pombe ikishajaa mwilini.
Unakuta kwenye hilo hilo tukio anaenda na selebuka, hauwezi kumzuia.
Mama kavaa gauni yake liko humu. Unamzuia vipi pale mbele pale? Huwezi kumzuia. Ndio hiyo sasa upigaji ukatili kwa watoto.
na hiyo inaharibu pia, na sio tu ukatili, ile kuangalia ukatili tunaanza kwanza kuanzia mpaka inatokea ukatili ni kitu gani? Ni mmomonyoko wa maadili.
Kwa hiyo tunaanza kuanzia kwenye chimbuko ili tufike huko ambapo ukatili unafanyika.
Sawa, habari nyingine nasema wafugaji wacharuka operation ya kuwaondoa, DC atoa ufafanuzi.
Ndio hicho ni chama cha wafugaji wamekuja juu kidogo kutoa sauti zao na vilio vyao kwa Mheshimiwa Rais.
Wafugaji wa samaki, wafugaji kuku.
Wafugaji wacharuka, wafugaji wote.
Yaani hicho ni chama cha wafugaji
Yaani wote,
Ah, kiujumla.
Tanzania, yes.
wote kwa ujumla.
Yes, chama cha wafugaji Tanzania kimetoa masikitiko yao na kilio chao kwa Mheshimiwa Rais kutokana na wafugaji ambao wamefanyiwa fujo. Kuna wafugaji nafikiri Lindi, wavuvi na wafugaji walikuwa walivamiwa na kupoteza maisha baadhi yao. Kwa hiyo wanatoa vilio vyao wafugaji, jamani, waangaliwe wasio wanauawa kama wanyama.
Sawa sawa.
Japokuwa nao kuna wakati mwingine
Ndo tumetokea huko tena.
Sawa, basi niweke kando gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii, ni kamate gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo nasema simulizi, picha maarufu iliyomuua mpiga picha ni picha iliyozoa umaarufu hadi ikashinda tuzo ya Pulitzer ya upiga picha bora duniani, lakini baadaye iligeuka balaa kwa mpiga picha. Kutaka kupata habari hiyo, basi kamata gazeti la Mwananchi ukurasa wa 21. Habari nyingine nasema afya, uchafuzi wa hewa unavyosababisha magonjwa ya moyo Shinyanga. Uchafuzi wa hali ya hewa umetajwa kuwa kinara wa ongezeko la vifo vinavyotokana na nini na nini. Basi habari zaidi ukurasa wa 3.
Vifo vinavyotokana na nini na nini maana yake nini?
Yaani kuna videsh pale. Kwa hiyo ukitaka kupata habari hiyo basi ukamate
Ah, dash dash hapo sawa. Unajua kusema na nini na nini? Kwa hata msomaji msikilizaji mtani na nini na nini na nini?
Na nini na nini?
Maana amemweka kwenye
Yaani hapo
Unatuchanganya.
mabano. Hiyo ni staili yake ya kipekee ya kumweka mtazamaji kwenye mabano.
mtazamaji sawa, sawa. Mtazamaji na msikilizaji hapo na nini na nini anamuuliza na nini na nini na maana yake nini?
Akamate gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 3, basi ataipata kwa undani
Yaani hiyo ni staili ya mzee wa Zengwe.
Zaidi.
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 Habari nyingine nasema Gao, mwandishi wa vitabu alianzia uandishi gerezani.
Na umeona vitabu vyake.
Majidi Gao huyo mwenye miaka 46 akiwa na lundo la madaftari anaotumia kuandika vitabu. Mtazamaji, ili hapa ili gazeti kwa mbele zaidi unamwona jamaa na lundo la vitabu akiwa gerezani kule alikuwa anaandika vitabu.
Sema ujue David, tumetoka mbali sana. Dunia leo mwandishi awe na vitabu, yani mwandishi awe na hizo lundo la vitabu.
Lundo la vitabu hivi.
Sawa inakuwepo, lakini pia inakuwepo kwenye teknolojia ambapo ukienda labda kwenye internet.
Sawa sawa.
Sasa huyo internet anapata.
Gerezani kwa internet hakuna nafikiri bila shaka.
Ah, ameanzia gerezani.
Si alikuwa anaandika huko.
Yaani uandishi wake umeanzia gerezani.
Ndio.
Lakini nasema kileo kwa sababu uandishi huo ndio uandishi wa kina Mshindo Mkenge. Akirudi nyumbani anarudi na lundo la magazeti kati ya kwapani. Tumeshatoka huko. Yaani dunia sasa hivi wewe hapa tutata unasoma taarifa zako nini na nini na
Watu siku hizi watu wana simu zao smartphone.
Sasa wewe angalia huyo
nini basi.
Unaandika.
location.
Kwa
Gerezani.
Location hairuhusu.
location na muonekano wake unajua kabisa huyu internet hapa hamna.
Unakuwa unamuelewa. Alafu watu kama hao wakishatoka nje kama hivi wanakuwa wanashangaa.
Kabisa.
Kariakoo walioacha yeye sio Kariakoo ya leo. Ishaondoka lile nani lilikuwa roundabout pale kuna samaki wale wabati wale.
Hamna tena, hamna tena baba.
Washaondoka.
Hamna tena, sasa hivi kuna mwendokasi. Sawa, habari nyingine nasema uozo watisha ofisi za umma wabadilika wakati wa ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ndani ya saa 144 watumishi 12 waingia matatani kwenye mikoa miwili. Wachambuzi wadai uwajibikaji ofisi za umma umeshuka, wataka hatua zichukuliwe.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua umeona hapa tumekuja na Leila.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Nikamwambia Leila, hivi tangu kwa nini mabadiliko ya mwisho yalifanyika ya kwenye tunasema naibu waziri mkuu. Naibu waziri mkuu na kaka yangu kina Mavunde nao pia kubadilishiwa sekta kutoka sekta hii kwenda sekta nyingine. Ni kwa nini kama ndo kama kipyenga kimeanza upya? Kwa sababu ujue Devi, watu sasa hivi wanafanya kazi.
Kweli.
Sidhani sasa hivi kama kuna waziri anayekaa ofisini.
Wengi wanazunguka.
Kwa sababu tazama, na ukitakuamini sio neno zuri kulitumia. Kusema labda tuseme kama nchi imeoza. Tazama hii huo muda mchache tu ambao ameutumia waziri mkuu kuzunguka hapo.
Ni kweli.
Vitu gani amevigundua? Na huo labda huo ni kanda moja.
Ajenda sehemu nyingine na sehemu nyingine na sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Na ndio maana alisema hii ndio kwanza, yani ndio kwanza naanza hii ziara, ndio ishakuwa watumishi wengi sana wameondoka kwenye kazi, wamehamishwa
Sasa unaweza ukaona.
Na samani na spidi hii ya waziri mkuu ni baada ya hicho cheo kipya cha naibu
vituo. Yaani
Hiyo sio.
waziri mkuu.
nikwambie kitu Abdul Mkenge, unapoapishwa na kupewa mamlaka fulani, tayari na unapewa utaratibu
Hiyo sio.
Ni kweli.
Okay.
kwamba tunaenda sisi ndo ushaingia hapa, tunaenda 1 2 3.
Sawa.
Ukienda sawa manake utakaa katika position yako, ukienda tofauti manake utaondoka.
Okay.
Utaondoka.
Sawa, habari nyingine nasema kigogo CWT arejeshwa kufundisha Dodoma. Katibu mkuu wa chama cha walimu Tanzania CWT Japhet Maganga amenyimwa kibali cha kuendelea kuwa nje ya ajira yake. Habari zaidi ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema wataja njia za kupata umeme wa uhakika Dar es Salaam kutokana na changamoto ya kukatika katika kwa umeme kuikumbuka nchi mara kwa mara, kuikumba nchi mara kwa mara.
Kuikumba.
Wananchi wa kada mbalimbali wameshauri mambo manne ya kufanya ili kuwezesha kupata nishati ya uhakika. Bana, kule kwetu kule kuna maeneo bana umeme unakatika kuanzia saa 12 mpaka jioni, na wengi wanaolalamika kukatika kwa umeme ni mafundi wa kuchomelea,
Hata kule kwetu kule.
Cherehani.
lakini cherehani hawana athari sana. Ni katika sonarudi kwenye miguu kawaida.
Au nyinyi kule kwenu bado haijaja ile ya unaweka tu mguu tu vitu vinarudi.
Kuna wengine wao bado ile wana ile ya hivi ile.
Ile overall.
Wana ile ya kawaida tu ile. Lakini sasa wale wanaochomelea yale, wachomelea ile magari si ni nini,
Eh,
Mageti.
mafriji, mageti.
mageti, wauza samaki.
Lakini pia wengine ni wale vinyozi wale.
Mm.
Nao pia ni wahanga wakubwa hii issue.
Sasa vinyozi saudi katika utaratibu wa kawaida.
Wengi hata wale wanaotengeneza keki,
Upi wa viwembe? Lakini wengine nimeona wamejiongeza, wananunua mashine za kuchaji. Watengeneza keki.
Sasa ikiisha chaji,
watengeneza keki, lakini unajua kuna vingine vina solution. Tengeneza keki wengi wanatumia umeme, lakini wapo ambao wanatumia gesi na mkaa.
Wasema?
nasema kuna wengine hao wanauza samaki hao, unakuta samaki zinaharibika alfajiri mpaka jua linazama.
Bucha.
Samaki wanaharibika kweli.
Mm.
Basi niweke kando gazeti la Mwananchi. Na nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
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 Yenyewe nasema, yenyewe naandika Majaliwa aonya boda boda mafataki.
Mm.
Habari zaidi ukurasa wa 8. Habari nyingine nasema wanahisa Vodacom kulipwa gawio bilioni 9.9. Habari zaidi ni ukurasa wa 20. Mahojiano maalum Balozi Amina Salum Ali asimulia tam chungu waziri wa fedha. Alianza uongozi serikalini akiwa na miaka 25 tu.
Binti kabisa alikuwa, binti kabisa.
Ukurasa wa 4 hapo, na mwenyewe hapa kwa habari picha unamuona hapo.
Mama Amina huyo.
Mm.
Bi Amina Salum Ali.
Ali Balozi.
Kwanza hii mbona umeipita juu kwa juu hii?
Yapo Majaliwa aonya boda boda mafataki.
Mm.
Maana tunasema hapo sijui tutumie Kiswahili cha namna gani? Penye uzia
Kwenye uzia weka rupia.
Penyesha rupia.
penyesha rupia.
Penyeza rupia.
Penyeza rupia.
Mm.
Dada katoka shule.
Ndio.
Mhm.
Labda akapewa hela ya usafiri ametumia. Labda hajatumia lakini anayo mfukoni. Unaenda.
Eh.
Ndio.
Akishaenda mara kwanza, kaenda mara pili.
Mbona Besa amefurahi sana.
Eti unaenda unaenda.
Kaenda mara kwanza.
Eti Betha kafurahi.
Imemkuta nini hiyo?
Alafu je, kwenye maisha kuna kitu kimoja David. Kaenda mara kwanza free, kaenda mara pili free, kaenda mara tatu free, kaenda mara nne.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani kikawaida kabisa kibinadamu, kaka naye huyu.
Kwa mafataki hapo umemaanisha kwamba
Mkenge bwana. Boda boda mafataki.
Eh. So
Fataki.
wanataka watoto wadogo.
wana take advantage. Ah, sasa kumbe vipi?
Asa ai fataki watoto wadogo mabinti.
Hii kwa wanafunzi.
Ulijua mafataki yale ya kupigwa yale?
Mabinti. Wewe alijua
Umenichanganya
Huyu si
bu.
mbona nikajua kiini pu
muhindi amesema mafataki ya Kihindi.
Wanachomaanisha kwa mfano kama ile Leila umeshuka hapo chini.
Eh.
Jamaa amepaki pale.
Mm.
Bwana unaenda, umepanda mara ya kwanza.
Eh.
Amekupeleka?
Lakini kwa mtoto sasa huyo
Na mfano kama wewe.
Ah, huyo nisikize, huyo mtoto ambaye yuko sekondari.
Mkubwa mkubwa hivi. Bwana unaenda mara ya kwanza.
bado ni mtoto, lakini akiwa chini ya miaka 18.
Sawa.
Unaenda mara ya pili. Mara ya tatu yule lazima atajiongeza na anza kusema mkunga.
Ah, sio yeye kujiongeza hata mwenyewe.
Lazima ujishtue.
Ah, huyu naye, huyu kaka naye.
Kila siku anipeleka tu. Jamani ndo hayo nayo.
Hao ndo wameonywa hao.
Ndo hayo saloonywa.
Waache hiyo tabia.
Lakini pia katika hii habari ya Hii hapa ya Amina Salum Ali hii kusimulia hii. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiangalia hii habari nyingine sasa.
Nyavu.
Ya nyavu hii.
Nyavu haramu hizo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiangalia nyavu haramu zilizokamatwa wakati alipokagua soko la kimataifa la mazao la uvuvi na la Katembele.
Ndio huo ndio msako huo. Sikwenu huko.
Katembe Magharibi lililopo halmashauri ya wilaya ya Muleba
Wewe alafu anakuwa
Si nyumbani huko.
mkoani Kagera, akiwa kwenye ziara ya kikazi mkoani humo jana. Habari picha kama unavyomuona hapa, anakagua hiyo nyavu hii.
Jamani, kuharibu mazao
Yaani huu msako
Hapo kule uvuvi haramu upo mkubwa sana kule.
masafi. Alafu unaharibu sana mazingira.
wanaofanya waziri mkuu.
Kwa hiyo sio mazingira, hata samaki wenyewe pia una vizazi unauharibu, unaua.
Samaki wenyewe wanakufa, si ndio? Unaharibu vizazi.
Kweli.
Lazima yani wavue kwa utaratibu ambao umepangwa maalum. Alafu mbona tunapata samaki wazuri tu?
Betha una nini kwanza huko?
Ngoja nimalizie tu baada ya mwisho.
Ngoja malizie.
Asema Biteko, nina bahati kupewa heshima hii. Asisitiza kazi, miradi yote itakamilika. Habari zaidi ni ukurasa wa 8. Na haraka haraka anasema Tanzania yataka umoja kukabili malaria, TB, lakini pia anasema mjadala masomo ya awali kidato cha kwanza. Habari zaidi ni ukurasa wa 3. Kwa habari hiyo basi mimi nimalize hivyo gazeti langu hili la Habari Leo, gwiji la habari, niweke kando na
Tanzania.
Tanzania.
Tanzania. Nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga kwenye upande wa michezo. Karibu.
Asante David Felician, kama ilivyo kawaida na magazeti mawili, gazeti la Champion na gazeti la Mwanasport. Kwa kuanza, Abdul Mkenge anasema Simba kuwafungia booster wa Zambia.
Mechi nafikiri hivi karibuni.
Simba wanataka wafunge booster, katika booster ambao wanataka kufunga tayari mtu mmoja hatakuwepo.
Da kweli bana, ndugu yetu Inonga Baka
Inonga.
Inonga atakuwepo.
alipata ajali.
Lakini ninachoamini timu imesajili wachezaji 30. Yaani Simba haijasajili wachezaji wawili au mmoja, unajua.
Na kila mmoja muhimu kwenye timu.
Ameondoka, amekosekana, atakosekana Inonga, lakini atakuwepo Hussein Kazi, atakuwepo na
Kennedy
Kennedy
Kennedy Juma,
Juma.
Juma.
atakuwepo pia na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo kiko ambacho Inonga kama angekuwepo angeenda kiongoza katika mechi ile, katika hiyo mechi, lakini hata hao waliopo bado sio kama ni wachezaji wabaya.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sawa, anasema kocha Meriki, Yanga inaogopwa Afrika.
Kocha El Malek huyo nafikiri ameanza kujiami, anatumia ile mbinu ya mind game, anaanza
Ni mind game.
Yeah.
kuwatengeneza, unajua?
Anawajaza.
Anawajaza.
Anawajaza eh?
Na ukijamu ndugu yangu, si ajabu hapa zikapatikana tatu.
Umeisha.
Unajua mpira bwana unaombea ajabu sana. Kama wewe unaweza kupata huku mbili, hata anaweza akapata magoli vile vile.
Kwenye mpira inawezekana. Yaani mpira una neno moja ngumu. Neno ngumu lipo, lakini haiwezekani.
Haiwezekani, haipo.
Unasema bwana hii haiwezekani.
Hamna hiyo.
Wanakuja watu hapa mnapigwa na kitu kizito utosini, hujui kimetokea wapi hicho kitu kichowapiga.
Na ni kweli tunakumbuka hata Simba Sports kwa Mkapa dhidi ya wale wa nani wale watoto wale.
Wakina Mix wanajua ni Galaxy.
Jua ni Galaxy hapa. Watu washajua imeisha ugenini.
Unajua ni Galaxy wale wa kutoka Botswana, lakini wakina Mixon kutoka Msumbiji wale.
Botswana wale. Yudi Songo.
Wakapata surprise.
Yudi Songo.
Hapa walishangaza umati hapa.
Simba wameenda ugenini wamepata sare ya bila bila.
Wakapigwa na
Mm.
Wamekuja hapa pata sare ya 1-1 out.
Moja moja watu out.
Eh.
Sawa, habari nyingine?
Mhm.
Anasema baada ya ajali Che Malone Fondoh mambo freshi tu.
Kitu kizuri katika ile ajali ambayo imetokea jana Mikocheni pale, yeye hajapata majeraha.
Mm.
Na leo ukimsikiza hata Ahmed Ally afisa habari amesema Che Malone atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataanza mazoezi leo kujiandaa na dhidi ya Power Dynamos.
Leo.
Alikuwa anatokea wapi Che Malone Fondoh?
Inasemekana na hata Simba wenyewe wanasema alikuwa anatoka airport kwenda kuchukua mizigo yake.
Sawa.
Kwa hiyo tunabaki kusimamia hapo. Japo kuna vitu vingi vinavyotajwa nje, lakini
Mm. David amefurahi sana.
David Felician mbona kama amefurahi? David Felician mbona kama amefurahi sana?
Amefurahi sana. Au ulikuwa
Una lolote labda?
Au unalipa kuongezea.
Mimi siongezi lolote.
Hebu tuambie furahi imetokana na nini?
Nachukua habari ya Simba Sports kwa sababu wao ndio wenye uhakika.
watoa taarifa
Mzee wa Zengwe huyo. Anasema striker la mabao kuwakosa Waarabu, afu naona picha hii hapa Hafiz Konkoni.
Nani striker wa bao nani? Nani striker wa bao? Hafiz Konkoni. Striker wa mabao.
Felician,
Sasa mbona anacheka kuhusu Hafizi?
Endelea.
Anafurahi sana.
Aliposema striker wa mabao.
Si ndio mimi?
Asa kwani Konkoni mabao hana?
Wewe sababu nyingine bwana wewe. Achana na Abdul Mkenge wewe bwana.
Basi hilo ni gazeti la Champion.
Striker wa mabao mchezo.
Shaka mabao.
Tukamate gazeti la Mwanaspoti, anasema mitambo ya fedha wamo Chama, Maxi, Simba Sports Club, Azam FC wala hazichekani.
Mm.
Mitambo ya fedha sijaelewa vizuri.
Mimi sikudanganyi bwana. Nimeisoma hiyo story,
Mitambo ya fedha.
Mitambo ya fedha.
lakini miongoni mwa vitu ambavyo kwangu ni very disappoint. Yaani ukitazama, ufanye hivi.
Kuanzia katika hizo picha hadi ndani,
Waonyeshe, waonyeshe.
Mm.
wachezaji wetu wanaolipwa pesa nyingi wako chini chini.
Mm.
Chini.
Ah, mitambo ya fedha. Yaani kwa maana watu wanaochukua
Watu
Malipo.
hela nyingi.
wanaochukua fedha nyingi katika mpira wetu.
Yeah.
Hapo ndo nimeelewa, ehe. Ndo ametajwa kina nani hapo?
Mm.
Chama Maxi.
Ehe. Max Nzengeli.
Alafu anamalizia Simba Azam wala hazichekani.
Mm.
Ah, kwa wote wanapasuka hela nyingi kweli kweli yani.
Mm.
Watanzania hamna.
Wapo lakini unawatafuta.
Lakini pia Tanzania sio kulaumu sana, wanalipa kodi. Sababu wenzetu pamoja na kuchukua hela nyingi, kuna masuala makato huku ya kulipa kodi, kulipa vibali, kulipa mambo ni mengi unajua Mkenge, watu wasisahau.
Nisikilize David. Mimi siamini kama kodi na labda inaweza inakatwa labda katika kiwango hiko.
Mm. Inawezekana ikawa ni ubora wa mchezaji.
Mgeni lazima akatwe kodi. Unajua huwezi ukalipwa sawa na mgeni tukalinganisha kiwango Mkenge, kwa sababu wewe pesa yako ukiipata inakuja kama ilivyo Mkenge.
Sikatai.
Kama ilivyo haina makato.
Lakini huyu mgeni hapa lazima alipie, kwa sababu huyu ni mgeni, si raia wa nchi, na ndio maana watu wengi wanashindwa kukumbuka hili swala. Hata wanapokuwa wanalalamikia mapato, lakini haiwezekani pesa anayochukua Chama ikawa sawa na Shomari Kapombe.
Lakini kwa nini kuna Watanzania ambao wanaenda nchi zingine wanaenda kufanya kazi lakini wanalipwa hela za chini, sio kwamba wanazingatiwa.
Inategemea na wewe makubaliano yako. Inategemea na wewe dinari yako umekubaliana vipi na mwajiri wako.
Kwenye mkataba wako.
Mm.
Amekwambia mimi nitakulipa 500,000.
Kwa hiyo hapa ni makubaliano sasa.
Makubaliano huwezi kulaumu. Wewe mwenyewe ulikubali na ukaona inakukidhi, ukachukua fedha hiyo.
Mm.
Ingekuwa haikutoshi, ungeachana nayo na kazi hiyo ilikuwa hufanyi.
Mm. Sawa sawa.
Sawa sawa, David Felician anasema ajali ya Malone Simba ipo hivi, mabosi waanika kila kitu. Ni habari ambayo imekwisha kujirudia. Anasema mwenye nyumba mwenye namba karudi Yanga, Gamondi hakuna kichwa kufumua kikosi kafu. Ni mwenye namba ni nani huyo?
Mwenye namba amerejea.
Basi
Amerudi.
Ni nahodha
nipate
Ah, sawa.
ambaye alikosekana katika michezo miwili.
Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo inampa maswali mengi. Akimwangalia Dickson Job naye amewaka.
Kaiva.
Kaiva.
Ukimwangalia pale Baka usipime.
Kaiva.
Mm.
Okay, Mwamnyeto naye pia anamweka wapi? Tuendelee.
Bwana bwana. Basi mimi nimeweka nukta hapo David Felician kwenye upande wa michezo. Nilikuwa na magazeti mawili, Mwanasport pamoja na gazeti la Champion.
Sawa, na Betha, kwa habari hiyo basi tuwakumbuke wadhamini wetu. Kumbuka hapa tunapewa nguvu kubwa na sabuni nzuri kabisa yenye povu ya Family Shine.
Family Shine.
Ukiitumia sabuni hiyo basi unaendelea kung'ara kama unavyoona ndugu yangu Abduli Mkenge, unamuona pale Leila Men.
Abdullah Mkenge.
Hawa wote na Betha Mswaga tunatumia sabuni ya Family
Mm.
Family
Family
Shine.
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 Lakini pia wataalamu wa mawani ndio.
Tuna GSM na watu wetu Clear Optics.
Sawa, na hapo tunatamatisha hivyo, hatuna la ziada kwenye meza ya magazeti. Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe. Hapa Betha binti Kigore alikuwa katika upande wa michezo, Leila Mary ushungi wa mama, lakini pia tumalizie na Abdul Mkenge mkunga huyo, bila yeye meza magazeti ngumu kumeza.
Hakuna.
Asante na kwaheri.
Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.